Man kunna fihi wajada halawata al-iman. Mambo matatu atakayejaliwa akawa nazo hizo, hakika huyo ameonja ladha ya imani. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Innana al-yawma sanaishu ma'a hadithin min ahadithi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Khutba yetu ya leo tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar. Ni hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, ni hadithi iliyokuwa wazi kama uwazi wa mchana. Hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 16 na ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 43. Ndani ya hadithi hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anataka kutuonyesha wangapi wamefikia daraja ya kuonja imani. Akasema, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman.
Mambo matatu atakayejaliwa akawa nazo hizo, hakika huyo ameonja ladha ya imani. Matatu atakayeweza kuyakusanya katika moyo wake, huyo ndiye aliyeonja ladha ya imani, ndiye aliyepata ladha ya imani. Fama huwa al-iman? Imani ni kitu gani? Yaqulu ulamau at-tauhid, al-imanu huwa tasdiqun bil jinani wa nutqun bil lisani wa amalun bil jawarihi wal arkan. Imani maana yake ni nini ndugu yangu? Imani ni kusadikisha moyoni na kutamka kupitia katika ulimi, na vitendo vidhihirishe imani ile. Msemaji mmoja wa Kiislamu anasema, laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin al-imana ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani si kutamani tu kwamba mimi ni mtu wa imani au kudai kuwa ni mtu wa imani. Imani ni kile kilichotulizana moyoni na ikasadikishwa na vitendo. Sote tunafahamu imani ina nguzo sita, na watu wa imani wana sifa nyingi ndani ya Qur'ani tukufu. Sasa huyo atakayefikia kuonja ladha ya imani na kuipata kisawasawa, wana sifa tatu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sifa ya kwanza kabisa, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Jambo la kwanza kabisa, anatakiwa Muislamu awe Mungu na mtume wake wanapendeza zaidi kwake yeye kuliko vyote vile vilivyomo katika ulimwengu huu. Ikifika pahali Muislamu akamtanguliza Allah na mtume wake, tukimpenda sana Allah na mtume wake kuliko vyote tunavyovijua, hakika huko ni sehemu ya kuonja ladha ya imani. Katika Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, na miongoni mwa watu wapo wanaojifanyia waungu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kitu gani? Yuhibbunahum kahubbillah, pale ambapo wanawapenda waungu wao kama mapenzi ya Allah. Ina maana ukipenda kitu au mtu sawa na mapenzi ya Allah, hakika huko ni miongoni mwa shirki. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale walioamini, watu wa imani, wao ndio wanaongoza kwa mapenzi makubwa kabisa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratu Tauba anasema, qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Tunasemeshwa mimi na wewe, tunaambiwa ya kuwa ikifika pahala tukatanguliza wazazi wetu, baba zetu, Ndugu zetu, kaka zetu, wake zetu na jamaa zetu na mali zetu na majumba yetu, tukiyapenda hayo kuliko Allah na mtume wake na kupigania dini ya Allah, Allah anasema fatarabbasu, basi subirini mpaka amri ya Allah itakapowafikia, na hakika ya Allah siku zote hayuko tayari kuwaongoza watu ambao ni mafasiki. Kwa hiyo ndugu Waislamu, anayestahiki kupendwa kuliko wote ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fil hadithi sahihi, na katika hadithi iliyo sahihi iliyo maarufu, Bwana Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka mimi Muhammad niwe napendwa kuliko wazazi na watoto na watu wote. Sayyidina Umar ibn Khattab, riwaya iliyokuja anamwambia Bwana Mtume, hakika yangu ninakupenda kuliko vitu vyote mpaka wazazi wangu na watoto wangu isipokuwa nafsi yangu. Bwana Mtume akamwambia ba'du ya Umar, bado ewe Umar imani yako haijakamilika. Baada ya muda mfupi anamwambia hivi sasa ninakupenda kuliko hata nafsi yangu. Ndipo Bwana Mtume akamwambia alana ya Umar, hivi sasa ewe Umar imani yako imekamilika. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na tukimpenda mtu tukawa hatumpendi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni moja katika alama za imani. Alhubbu fillah walbughdhu fillah, kupenda kwa ajili ya Allah na ikibidi kuchukia kwa ajili ya Allah. Katika kitabu cha hadithi kinachoitwa Sahihu Targhibi wa Tarhib, ukurasa wa 3035, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Atakayependa kwa ajili ya Allah na akachukia kwa ajili ya Allah na akatoa kwa ajili ya Allah na akazuia kwa ajili ya Allah, huyo ndiye aliyekamilisha imani yake. Moja katika mambo yaliyowapelekea salafuna salih, wema waliopita, mpaka wakaweza kufanikiwa mpaka hivi leo wamefariki miaka kadhaa, karne kadhaa zilizopita, lakini tunaendelea kuwataja wenzetu waliotutangulia. Miongoni mwa mambo yaliyowapelekea kufanikiwa ni kile kitendo cha kushikamana kwao, cha kupendana kwao na kuthaminiana kwao. Al-Imamu Malik katika kitabu chake cha Al-Muwatta ana msemo ulio maarufu, anasema lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha, au kama qal. Anasema umma huu wa mwisho ili uweze kufanikiwa kama umma uliopita, wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad na wema waliotutangulia, ili tuweze nasi kufanikiwa kama walivyofanikiwa wao, sharti ni kufata siri ya mafanikio yao. Moja katika mambo yaliyowapelekea wenzetu kufanikiwa na kupata radhi za Allah, hadi wengine kubashiriwa pepo ya Allah wakati wako hai duniani, ni suala zima la kupendana kwao. Katika Sahihu al-Bukhari imekuja hadithi, alisimama sahaba mmoja baada ya sala ya Isha katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema aljahdu ya Rasulullah, kana yashtaki aljuu. Anasema ewe Mtume, mimi ni mgeni, usiku wa leo sina pahala pa kwenda kula, wala sina pahala pa kwenda kulala, nasimama kuhitaji hifadhi yako. Bahati mbaya Bwana Mtume naye akawa hana nafasi hiyo, akasimama akatangaza akasema, man yudhifu hadha al-lailata, nani katika nyinyi leo yuko tayari kumchukua mgeni huyu kwa usiku huu tu wa leo? Akasimama sahaba mmoja katika watu wa Madina na akamchukua. Ilipofika usiku, alipofika naye katika nyumba yake, akamwambia mke wake, hadha dhaifu rasulillahi la tadakhirihi shay'a, ewe mke wangu, leo tumepata bakhti, mgeni wa bwana Mtume tumepatiwa sisi, naomba leo usizuie chochote, kila kilichopo ukilete. Mwanamama anasema nilikuwa na kusubiri chakula kilichopo leo hata watoto hakiwatoshi. Mimi na wewe leo tufunge matumbo, wewe unaniletea mgeni tena mtu mzima ambaye chakula cha watoto haiwezi kumtosha. Kipi kilichofanyika? Angalia mapenzi ya wenzetu dhidi yao, jinsi ilivyofika sehemu alifanya maajabu ambayo yalimpelekea Allah subhanahu wa ta'ala kuwaridhia wanafamilia wale. Kitu gani alichokifanya? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي مرارا وتكرارا بتقوى الله جل في علاه، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Islam, narudi tena kwa mara ya pili kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na utukufu wake sote atupambe kwa ucha Mungu. Baba yule anamwambia mke wake, watoto waache mpaka walale. Walilia mpaka wakalala kwa njaa. Walipolala anamwambia sogeza chakula, zima kibatari ili mgeni asivunjike moyo, ili asije akaona chakula chenyewe ni kidogo mno. Chakula kikaletwa, taa ikazimwa, anadai kama anakula naye kumpa moyo wakati yeye hali. Jambo lililopelekea siku ya pili yake Bwana Mtume anasema laqad radhiya Allahu an fulanin wa fulana, Allah subhanahu wa ta'ala fulani na fulani kawaridhia kwa kile kitendo walichokifanya jana usiku. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanasifiwa katika aya ya 10, 11 katika Suratul Hashri. Walikuwa wana tabia ya kufurahia wenzao wanapohamia kwao, walikuwa wanawatukuza wenzao kuliko nafsi zao. Na mimi na wewe ikifika sehemu tunatukuzana wenyewe kwa wenyewe, mimi nakutanguliza wewe kabla ya nafsi yangu, na wewe unanitanguliza mimi kabla ya nafsi Yako. Wallahi, hapo ndipo tutakapofanikiwa. Laqad jaa fi sahihi al-Bukhari, katika Sahihi al-Bukhari imekuja hadithi inayoonyesha maajabu makubwa kabisa baina ya masahaba wawili, Saad ibn Malik wa Abdurrahman ibn Auf. Watu wa Madina walipopata taarifa ugeni mzito unakuja kutoka Makka, Bwana Mtume na masahaba zake wameamrishwa kufanya hijra na haijulikani watakaa muda gani hapo Madina. Kila familia ikawa inachagua mtu mmoja kukaa naye. Saad ibn Malik anamchagua ndugu yake Abdurrahman ibn Auf. Alipokaa naye katika nyumba yake, anamwambia lia darani, ndugu yangu, najua umeacha nyumba yako, najua umeacha viwanja vyako, mashamba yako, watoto wako, mke wako, mali zako, umekuja huku kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Mimi ndugu yako nina nyumba mbili, leo twende ukakague nyumba unayoitaka na kuandikisha inakuwa ni ya kwako, na si nyumba tu peke yake. Unaweza kukaa katika jumba kama hilo kubwa ukachanganyikiwa, huna utulivu ndani yake, mke wako hayupo. Lia zaujatani, nina wake wawili mimi, ninakwenda kuandaa, njoo uangalie atakaye kuvutia na mpa talaka mimi, baada ya eda ni mke wako. Si hadithi iliyo dhaifu, imekuja katika asahul kutubi baada kitabillah, katika Sahihu al-Bukhari. Nani katika sisi anaweza kufikia hatua ya kumpenda ndugu yake Muislamu mwenzake akawa tayari kumpa hadi mke wake, hadi nyumba mzima? Na ndio maana wakafanikiwa. Kanu bashar sahabatu Muhammad walakinnahum laysu kakulli albashar, walikuwa wanadamu kama mimi na wewe, lakini ukiwatazama unaweza ukasema ni zaidi ya mimi na wewe. Ndugu Waislamu, mimi na wewe ambao tumekuja baada yao, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka, anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya wanafunzi wa Mtume Muhammad, yaqulun, tunatakiwa sisi kuomba dua hizi, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Allah tusameh makosa yetu sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Nani katika sisi aliwahi kuwaombea kila la kheri masahaba wa Mtume Muhammad? Nani ambaye baada ya kusikia Abu Bakar yale aliyoyafanya, Uthman yale aliyoyafanya katika Uislamu, na akasema ewe Allah walaze pahala pema peponi hao wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunatakiwa kujiombea sisi, Allah atusameh makosa yetu na madhambi yetu, bila ya kuwasahau ndugu zetu waliotutangulia, waliosimama bega kwa bega na mtume wetu Muhammad mpaka Uislamu leo kutufikia hapa tulipo. Baada ya hilo, kuna dua nyingine inayoitwa yenye kutakasa nafsi zetu, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Na tunatakiwa kumwomba Allah, kumwambia ewe Allah, usijalie katika vifua vyetu mafundo baina yetu sisi kwa sisi. Lakini tathmini subhanallah inaonyesha sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tunaongozwa kwa mafundo. Dua hiyo hatuiombi. Allah subhanahu wa ta'ala hatumtaki msaada huo wa kutakasa nafsi zetu, tusije tukawekeana sisi kwa sisi kama umma wa Muhammad mafundo baina yetu. Haya ndiyo mafundisho ndugu Muislam. Rudi katika hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, la tadkhulu al-jannata hatta tu'minu. Bwana Mtume anasema hamtoingia peponi mpaka muamini. Ufunguo wa pepo ni imani. Wala tu'minu hatta tahabu, Na imani zenu haziwezi kukamilika mpaka mupendane. Ukiona Waislamu hatupendani sisi kwa sisi, hii ni ishara tosha ya udhaifu wa imani yetu. Sharti ya kuingia peponi ni kuwa na imani, na sharti ya kukamilika kwa imani zetu ni kupendana sisi kwa sisi. Katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal mu'mina lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'duhu ba'dan wa shabbaka baina asabi'ihi. Anasema hakika ya muumini kwa muumini mwenzake wanavyotakiwa kuishi siku zote katika kupendana, kuthaminiana, kutukuzana, wawe kama jengo moja iliyoshikamana yenyewe kwa yenyewe. Lakini hali halisi leo ya Waislamu wa zama hizi, isipokuwa wachache ambao Allah amewarehemu, nasi atujalie kuwa katika hao. Tathmini inaonyesha tunakulana wenyewe kwa wenyewe, kama alivyosema moja katika wasemaji wa Kiislamu, naibu zamanana walaibu fina wama lizamanina aibun siwana wanahju dha zamani bighairi dhanbin walau nataqa zamanu lana hajana walaysa adh-dhi'bu yakulu lahma dhi'bin walakin yakulu ba'duna ba'dan ayana. Anasema sisi wanadamu, al-Imamu Shafi'i huyo, siku zote tunatia dosari zama zetu, tunaponda dunia na zama na kuzitia dosari na aibu, lakini aibu tunazo sisi wenyewe. Na kama zama zitakuwa na aibu na kasoro na dosari, basi ni kwa sababu tu ya sisi kuwemo ndani ya zama hizo. Na siku zote tunashambulia zama zetu bila ya makosa yoyote, lakini zama siku zikisema ziseme, hakika zitatushambulia na sisi. Walaisa dhibu yakulu lahma dhibin, hajawahi kuonekana mbwa mwitu akimla mbwa mwitu mwenzake, walakin yakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi tunakulana wenyewe kwa wenyewe wazi wazi kabisa. Mathalu lmu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu ljismi bisahri walhumma. Kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, mfano wa waumini wanavyotakiwa katika kushikamana, kupendana, kukombatiana, kuthaminiana, ni kama mwili mmoja, mwili ambao kiungo kikiuma mwili mzima unakosa raha na usingizi. Walidhalika jaa fi lhadithi sahihi, man lam yahtamma bi umuri lmuminina falaysa minna. Bwana Mtume anasema yoyote ambaye haguswi na matatizo ya Waislamu wenzake, hakika huyo hayuko pamoja na mimi. Ndugu Waislamu, ili tuweze kufanikiwa lazima tupendane, tushikamane. Masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawakuwa wenye kumpa fursa Iblis al-la'in akaweza kuingia baina yao. Katika suratu al-Isra, moja katika kazi zake Iblis, Allah anasema waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Waambie waja wangu wachunge ndimi zao, waongee maneno mazuri. Shetani anatafuta wapi pa kuwagombanisha waumini? Hakika shetani siku zote ni adui aliye wazi kabisa kwa waumini. Ndugu Waislamu, masahaba hawakuwa wenye kutoa fursa kwa shetani akaweza kuingia baina yao, na ndio maana Umar ibn Khattab anasema usithubutu hata mara moja kudhania vibaya neno litakalotoka katika kinywa cha ndugu yako. Daima tafsiri maneno ya ndugu yako tafsiri iliyo sahihi, tusidhaniane vibaya. Ndivyo Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardah anavyotuhusia. Angalia Abdullah ibn Mas'ud, msomaji wa Qur'ani wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika ukhalifa wa Sayyiduna Uthman ibn Affan, Ilipofika kipindi cha hija, wakafika katika viwanja vya Mina, Muzdalifa, Arafat. Kilichothibiti kwa Mtume alikuwa akipunguza as-salah ar-rubaiyya, sala zenye rakaa nne nne alikuwa akipunguza. Lakini Uthman ibn Affan kama amirul mu'minin aliamua kuswali rakaa nne nne, hakutaka kufata ile sunna ya Mtume ya Abu Bakar na Umar waliomtangulia. Abdullah ibn Mas'ud akampingia, akamwambia Mtume anapofika hapa alikuwa akipunguza, Abu Bakar pia alikuwa akipunguza, Umar pia alikuwa akipunguza. Wewe Amirul Mu'minin Uthman tukhalifu sahabata Rasulillah, unathubutu kumkhalifu Mtume na masahaba zake? Lakini sala iliposimamishwa, huyo aliyepinga ndio yuko safu ya kwanza na akaswali naye rakaa nne. Akaulizwa, atunkiru alaihi wa tusalli khalfa, vipi wewe Abdullah ibn Mas'ud tumekuona ukimpinga kwa kitendo cha kuswali rakaa nne katika viwanja vya hija kinyume na sunna ya Mtume, lakini mbona umeswali naye? Akasema, wallahi laqad nataqa bikalimatin tustahaqu an tuktaba bimidadi nur, katamka neno ambalo linastahiki kabisa kuandikwa kwa wino wa nuru. Akasema alkhilafu sharrun. Anasema naam, pamoja na kumwambia kwamba sivyo, inabidi lazima nimfuate, kwa sababu nikisema ni swali peke yangu rakaa mbili kwa kumwenzi Mtume na Abubakar na Umar, tayari nitakuwa nimeleta.